Huwa unazungumzia mahusiano mara nyingi, unavyoona kwamba mahusiano yanaenda yanashuka, watu wanafunga ndoa, wanaachana. Kwako wewe inakuletea picha gani na kitu gani huwa unatamani kisitokee kwenye mahusiano?
Unajua shida tuliyokuwa nayo sasa, sisi ni wanadamu. Wanadamu wote tuna mapungufu, hatujakamilika. Kwa hiyo yale mapungufu yetu mmoja akishindwa kuyastahimili ndio linakuwa tatizo. Mimi nikuzungumzie ndoa kidogo ilivyo. Mahusiano ya ndani ya ndoa yanavunjwa sana na wanawake.
Na wanawake.
Wanawake wanavunja sana mahusiano ya ndani ya ndoa. Kwa nini wanavunja? Wanashindwa kujua wao ni kina nani kwa waume zao. Maxi, wewe unalipa mahari kwa mwanamke milioni 2. Unafanya sherehe kubwa sana. Unafanya mambo makubwa sana, unaenda kuoa. Alafu inafika mara unamwacha yule mwanamke. Nani atakuwa bwege?
Mwanaume,
Kwa sababu wewe ndio umetoa hela yako. Basi kama umemwacha yule mwanamke, kuna tatizo kubwa sana la mwanamke linalokufanya wewe ufanyeje? Umwache yule mwanamke. Kwa nini? Mimi ndo naenda kuoa mwanamke. Bwana, mimi nataka kuna kazi yangu kanifanyie nyumbani. Shilingi ngapi? Bwana, mimi nataka milioni 2. Nipunguzie, nakupa milioni 1,800,000. Nimekutoa katika mikono ya baba zako na mama yako. Unakuja katika miliki yangu kwa lengo la kunifanyia ile kazi mimi ninayoitaka. Lakini wewe unafika nyumbani ile kazi yenyewe sioni thamani yako unayoifanya, uifanyi kwa uadilifu.
matarajio niliyokuwa natarajia ni tofauti.
Unafeli sasa, kwa sababu mwanamme anatarajia mwanamke ndo amuhendo. Kwa sababu mwanamke si Kiuislamu, mwanamke sio kazi yake kupika, sio kazi yake kuosha vyombo, sio kazi yake kufua nguo, wala sio kazi yake kunyonyesha mtoto. Kazi yake moja tu, kumstarehesha mumewe tu basi. Ndio kazi ya mwanamke. Kwenye Uislamu mwanamke ndo kazi yake hiyo.
Kumstarehesha
Bas, na ndio kitu umeenda kwa wewe, umeenda kuwa house girl. Wewe umeoa house girl kwani?
kazi yake ni moja tu.
Kumstarehesha mumewe moja tu ndo katika jua Uislamu. Kwa sababu kama unataka house girl ungeenda kutafuta mfanyakazi ukamweka ndani. Mwanamke sio mfanyakazi bwana.
Okay.
Mwanamke ukiwa mkeo ndani yake, yeye kazi yake kujiandaa kwa sababu yako wewe, kutandika kitanda tu special. Ila wanawake wenyewe hawajui hawa shida. Ndio maana leo mahusiano yanavunjika. Mwanamke anatakiwa akifika mahala anakwenda kuonana na mumewe. Kwanza ukirudi nyumbani chumba kinanukia ndani vizuri kabisa, unamkuta mkeo kajisafisha, yuko safi, yeye mwenyewe ananukia.
Okay.
Yaani mwenyewe uko nje unaanza kumtamani mkeo. Lakini afika mahala mkeo namna anavyokuhendo mule ndani. Kuna mwanamume mpaka anabebwa kwenda kuogeshwa chooni. Maji anatiwa iliki, ana nyimbo zinaimbiwa imbiwa na vijimbo jimbo fulani vya raha vile. Utatoka nje.
Hauwezi kutoka.
Inafika mahala mwanamume anajamba ndani, po mkeo anamuuliza hujaumia mume wangu pole? Anamuuliza hivyo, hujaumia mume wangu pole? Ana muendo. Yule mumewe ana muhendo. Basi mume anaona kweli mimi hapa nimepata mke. Asubuhi nguo zishapigwa pasi, kashafanyaje kila kitu. Lakini sasa wanawake hawafanyi. Umeelewa? Ndio wanajisahau, wana kauli yao tumeoana.
Najisahau au nini? Oh.
Ukisikia hiyo kauli tu tumeoana, hilo tatizo ndani hilo. Manake anataka kufanya na yeye anakumiliki.
Anakumiliki.
Nikwambie kitu ambacho cha kushangaza. Ndani ya Uislamu mwanamme kuchukua simu ya mkewe kutazama ruksa.
Ruksa.
Lakini mwanamke kuchukua simu ya mumewe mpaka aombe ruksa.
Mpaka apewe ruksa.
Unajua kwa nini?
Ndio tukuulize.
Wewe ndio mwenye mali.
Kwamba hutaki kunipinga.
Sasa unampinga bosi. Mimi ndio nimekununua kutoka kwa wazazi wako, nimelipa. Kwa hiyo mimi nachunguza mali yangu inaenda salama.
Kuna mtu mwizi.
Ila wewe kuna kitu. Ila wewe mimi hujanimiliki wewe, ndio maana mimi naruhusiwa kuongeza wake wengine kwa mujibu wa Uislamu. Kwa hiyo wewe ukitaka mimi kuchukua simu yangu lazima uniombe kwa sababu mimi bosi. Sasa mfanyakazi anamkagua bosi wake.
Unataka kufukuzwa kazi?
Unataka kufukuzwa kazi? Kwa hiyo sasa mahusiano yanavunjika. Kwanza wanawake hawakuwa tena, sisi wanaume tuna madhaifu mengi sana. Yaani tunamfanya mwanamke kama panchi bengi, yani tunamfanya mwanamke kama vile mtumwa. Kishafika mara ukimfanya mwanamke kama mtumwa inakuwa ni shida. Leo wanawake wengi sana ukiwaangalia nguo zao wananunuliwa mpaka siku ya sikukuu ndio wananunuliwa nguo.
Hadi sikukuu.
Wanawake leo wengi leo wamekuwa ndio wafanyakazi wa kuwalisha waume zao. Mwanamke anatembea amebeba sinia la ndizi, anazunguka Dar es Salaam nzima. Nafika mara mpaka miguu chini na pasuka pasuka ile.
Akiingia kwenye neti, ile neti akifanya tu inachanika, kinasa tu ile. Kwa hiyo mwanamke anafujika, anafujika. Unaweza kwenda kuoa mtoto wa watu chuchu saa 6, miaka 18, 19, 20. Unachofanya unaenda kumfuja mtoto wa watu wei. Akifikisha miaka 2 tu akiwa anakuja kwa ujui yule anakwenda au anarudi. Maanake kila kitu sasa yuko sawa sawa. Wakati mwanzo ulimuoa mtoto akitembea kulia hapa anatikisika kushoto. Yaani ulimuoa yuko vizuri mpaka ukampenda. Lakini unakwenda kumfanyisha mikazi huko, analima kono lote lina utasugu. Hata ukimwambia nipitishie mkono mgongoni kama anakupiga msasa vile kono lishaota sugu. Uislamu hausemi hivyo. Uislamu mwanamke ni thamani kubwa katika Uislamu. Anataka enziwe, atunzwe vizuri kabisa kwa sababu ndio chaguo lako na ndio starehe yako pale. Sasa Uislamu haupo hivyo, unataka tuwatunze wanawake, tuwalishe, tuwavishe.
Na yupo kwa ajili ya kustarehe.
Hilo naona umelipenda, yupo kwa ajili ya starehe yako tu ile pale, wala sio kazi nyingine yote kuifanya.
Sasa nawaambia vijana hapo wanajua, hao vijana.
Ndio nawaambia msiwafanye mapanchi begi mwanamke. Mwanamke kazi yake moja tu katika Uislamu, kukustarehesha wewe tu. No kupika, no kuosha vyombo, no kufagia, no kufua, no kunyonyeshia mtoto wako.
Sasa kupika utakuwa
Kazi yake moja tu kukustarehesha wewe. Wewe hujaenda kununua usigelu kule, wewe umeenda kufuata mwanamke kwa ajili ya starehe zako. Ungetaka mfanya kazi ungetafuta huko kwa ajili ya kukufanyia kazi, lakini umelipa mahali kwa sababu unataka mahali.
okay.
Pahali unapopataka papo, na mwanamke anapo yupo pahali. Basi mfanye mwanamke kila siku muone bora, mpige pamba mkeo, mlishe vizuri mkeo anavyovitaka mkeo, ili awe kila siku awe anakuvutia. Lakini ukimfanya kwa mkeo mchafu mchafu aeleweke, akuvutii, ndio unaenda kutafuta watoto huko wanaojiuza kwa sababu wanavaa vizuri. Mkeo umemwacha ndani, mstareheshe mkeo, nguo mpige pamba, mabaya yapo laki laki na 20 elfu themanini nini kwa mkeo kumnunulia abaya ya 100,000 bwana? Kwani mkeo kuna shida gani bwana?
Shida gani?
Mnunulie mkeo abaya ya 100,000, avae nguo nzuri, akitoka mwanamke anaona katoka. Akikaa ndani anajua kweli mimi nimekaa ndani kwa mwanamume. Kwa hiyo niwaambie vijana, mwanamke sio panchi begi. Mwanamke ukienda kuoa, umeenda kuoa mwanamke kwa ajili ya starehe. Kustarehe ndio kazi yake.
Mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na Sheikh Shafi, Sheikh Shafi Shomari. Nadhani umeweza kupata madini ya kutosha kabisa leo. Siku ya leo bwana, nimembananisha kabisa ofisini kwake hapa. Nadhani alikuwa anatamani kabisa kutoka, sasa nikasema bwana Sheikh, tupe madini bwana, vijana tunahitaji busara zako. Tupe neno moja bwana kuhusiana na hili sakata la mahusiano, kuhusiana na mahusiano, kwa sababu vijana wengi sana sasa hivi ndoa zimekuwa zikivunjika vunjika. Kuna baadhi ya watu nimeona kwamba kwenye mtandao wa kijamii mtu amevunja ndoa ya siku moja, kufungua zile zawadi ambazo amepewa ndugu jamaa na marafiki, akakutana na zawadi ambayo imetoka kwa ex wa bibi harusi. Sasa tupe neno moja kuhusiana na hili, kuhusiana na mahusiano.
Maisha yako hivi. Kuna maisha kabla ya ndoa na maisha baada ya ndoa. Mwanamume anapoenda kumuhitaji mwanamke ili amuoe, kwa dunia ya sasa ilivyo, yule mwanamke hawezi kuwa bikira,
Hawezi kuwa bikira,
kwa maana hajawahi kuingiliwa kwa dunia ya sasa. Wachache sana, hususan vijana. Mwanamke sio bikira na mwanamme sio bikira, mmekutana wote sio mabikira. Kinachotakiwa kufanyika wakati mnataka kuingia katika ndoa yenu, lazima wewe umjue huyu na huyu akujue wewe, kwamba wewe inawezekana una wanawake wako na huyu alikuwa na wanaume wake. Ukitaka kutazama ya nyuma yatakupa shida, lakini wewe hayakuhusu. Wewe mtazame mkeo kipindi ambacho unamchukua, mmekubaliana vipi? Umenielewa?
Nakuelewa.
Unaelewa bwana Max?
Nakuelewa.
Kipindi ambacho mkeo umemchukua mnakubaliana vipi? Sitazami ya nyuma ya kwako na wewe usitazame nyuma. Ni hukumu wakati tumeshaingia kwenye ndoa. Kitachotokea pale ndio unatakiwa unihukumu. Unaweza wewe Max ukaenda kuoa mwanamke akakupenda, lakini mwanamke huyu kuna watu nao wanampenda. Inawezekana huyu mwanamke alishakuwa na watu wake, anatafuta mbinu, kila akiwaambia sitaki mimi naingia kwenye mahusiano mapya, yule bado anamsumbua. Umeelewa?
Okay.
Anatafuta mbinu ya mumewe, tunafanyaje katika swala hili kulikataa. Umenielewa? Ndo mnaanza, mmeingia ndani ya ndoa, mnafuta mambo yote yaliyokuwepo nyuma. Inawezekana wanapokea zile zawadi, We Max unamtaka yule mwanamke ndo unafunga ndoa. Kuna mtu naye anamtaka yule mwanamke, lakini chaguo limekuja kwako.
Kabisa.
Na mharibiaje huyu mwanamke?
Hapo nakuelewa. Kwa sababu hicho kitu kimetokea wakati wa kufungua zawadi.
Asante sana.
Zile zawadi ambazo wakati wanafungua wakakutana na picha ambazo wamepiga pamoja zamani.
Asante sana.
Umeona?
Sasa mimi namharibia hivi, naweka picha tulizopiga pamoja, alafu namtumia zawadi
Na nampa na ujumbe. Jamaa alimwandikia na ujumbe kabisa.
na ujumbe lakini ule ujumbe na uandika, lengo ni kukupoteza katika ile ndoa. Sasa wewe kama hauna akili ya kufikiria, huyu mimi mke wangu ndo kwanza leo tunaingia katika mahusiano, sitakiwi kumhukumu kwa mambo yaliyofanyaje.
Yaliyopita.
Mke wangu mimi nakuoa, tunaanza alifu kwa kidole A E I O, tunaanza hapa, linalotokea kuanzia hapa mimi ndo nahukumu.
Kwa hiyo inabidi umhukumu pale ambapo mmeanzia kuanzia kufunga ndoa.
Kwa sababu kwa namna hiyo Usa alikuwa na wanaume zake, wewe unadhani wewe utakuwa hata kama dua si mmefunga leo, hata kama ni jana, hiyo haikuhusu.
Hata kama ni jana. Hata kama ni jana.
Kwa sababu kuna kitu najua kwenye Uislamu kitamu sana, kuna kitu haki zile. Ili huyu awe haki yako, sharti ufunge naye ndoa.
Ufunge naye ndoa.
Kwa nini unamlaumu katika kipindi ambacho sio haki yako?
Okay.
Umekielewa Kiswahili?
Nishakuelewa.
Umeelewa? Ili huyu uhalalishiwe awe wa kwako, inatakiwa ndoa ifanyeje? Ifungwe. Ukifunga ndoa tu, huyu ndio amekuwa halali kwako. Humhukumu kwa mambo ya nyuma, huyu hakuwa halali kwako. Uhalali unaanza baada babake wewe kukukabidhi, huyu ndo anakuwa halali kwako. Wewe kule ulikuwa mwizi na yeye alikuwa mwizi, na watu wengine huko alikuwa mwizi. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Umeelewa? Ndivyo inavyokuwa sheria hivyo. Kwa hiyo huyo alikosea kumwacha mwanamke kwa sababu yeye ndo anahalalishiwa pale kuwa mkewe yule, na yule sio bikra kaka.
Kwa maana hiyo sasa kama atafanya wakati wakiwa kwenye ndoa, ana haki ya kufanya.
Asante sana. Hiyo sasa ndo shida, kwamba sasa nimeshakumiliki unaniletea ujinga.
Okay. Tunawaambia nini hawa watu? Neno moja kwao.
Hadi niwaambie tu kwamba ndoa ndo ilivyo, usimhukumu mwanamke kwa yaliyopita, anza naye sasa kwenda naye mbele ulipomchukua. Lazima wafuate kitu iko sheria kwamba mimi nimekuchukua hapa ndo nasonga mbele, ya nyuma tusitazamane huko tusije tukageuka mawe. Mimi nikiamua kusoma historia yako na wewe historia yangu itakuwa shida, nyuma tumetoka pabaya huko. Kwa hiyo mazali tumeamua kufunga ndoa, tunachukuana kuanzia hapa kwenda mbele. Yanayotokea ndani ya ndoa ndo tunahukumiana sasa.
Okay.
Sijui umenielewa? Asante sana.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tulikuwa na Sheikh Shafi Shomari, au sio bwana? Ni mtaalamu wa dua, anasomea kabisa. Hebu tuambie kitu kimoja bwana.
Karibuni sana kwenye kituo chetu, tunafanya dua, uwe nacho usiwe nacho, njoo hapa utueleze nini shida. Tutasimama na wewe pamoja na Mwenyezi Mungu, tutaomba dua maradhi mbalimbali. Njoo hapa tutakwambia fanya 1 2 3. Unataka ushauri, njoo kwenye kituo chetu. Vijana wapo, maustazi wapo wazuri kabisa, wenye usikivu, wanafanya dua vizuri, na ukija mwenyewe utaona raha katika dua. Maana kuna watu wanakuja hapa, unamwambia bwana dua bwana kiasi fulani, bwana bwana mbona nyingi bwana, dua lenyewe bwana sio mchezo. Basi anakuja huko akisomewa, ye mwenyewe ndo anaongeza pesa katika ile ambayo aliyotaja ile. Kwa hii hapana, anawaongezea watoto hiyo hapo hela nyingine. Wengi sana anafanya hivyo. Kwa hiyo utakuja dua, utaona namna tunavyokufanyia dua. Na sisi sio kwamba tunajua dua sana. Mjibuji nani nimekwambia? Mwenyezi Mungu. Si kazi yetu kuwakilisha tu kile Mungu anachokitaka, dua fanyeni hivi, fanyeni hivi. Na ukitaka ufanye mwenyewe tunakuelekeza. Kafanye 1 2 3. Karibuni sana kwenye kituo chetu hiki.
Kuna shehe mmoja nimesikia kwamba nimemsikia akisema kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa na matatizo wanataka kufanyiwa dua. Anakwambia nina 5,000, mimi nitakuombea dua 5,000 tu, imeisha hiyo.
Amekosea. Amekosea, amekosea sana, amekosea sana.
Amekosea. Kwamba unaomba unamfanyia mtu dua kutokana na kiwango cha pesa.
Hapana, hiyo ni tatizo kubwa sana, baya sana. Maanake sasa huna huruma kwa watu, na wewe dini yako uliyosoma, maanake ukusoma kwa sababu ya kusaidia watu, umesoma kwa ajili ya maslahi ya maisha. Wapo watu ambao wanaweza kutoa pesa 10,000, 15, 30, 60, 80, laki, lakini wapo watu ambao 2,000 yake anaitafuta. Kuna mtu hapa anakuja, si unamfanyia dua na hela kula unampa wewe. Anakuambia kabisa, baba sina chochote unavyoniona, hali yangu mwanangu anaumwa. Nafika mara unamhudumia wewe na pesa kula unampa wewe. Sasa yale maneno sio mazuri kusema kwamba dua ya 5,000, kwani 5,000 sio pesa?
Watu wanafanya dua mpaka bure, unasema 5,000 bwana.
Sasa kuna watu wengine wanatoa laki na wewe unatoa 5,000, atakufanyia dua ya 5,000.
Huo ni sasa hiyo akili gani hiyo? Mimi namuombea samahani yule bwana akakosea kama anajitambua. Ile ni sadaka. Wakati wa Yesu kuna mtu alitoa hela ndogo sana, Yesu akamwambia huyu mama akatoa hela kubwa kutokana na hali aliyokuwa nayo. Kuna mtu anatafuta 2,000 tu ya kunywa uji. Yaani ukijiona unakula mandazi mawili, kuna mtu hana chochote. Dua shekhe fanya unacho. Najua sisi tulihusiwa sana na wazee wetu. Dua fanyeni, mtu anacho hana fanyie dua. Basi. Kwa hiyo amekosea.
Atajiwishi ikimgusa atajua kabisa hapa kweli nimempunja.
Hapa nimempoa mwenyewe atajua.
Okay. Tunashukuru sana kwa time yako.
Asante sana, shukuru. Karibuni sana.
Yes. Ujitambulishe jina lako kwa mara ya mwisho.
Mimi naitwa Sheikh Shafi Shomari Pango, tokea kwetu Mafia huko.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na Sheikh Shafi